Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa zawadi ya shilingi milioni 700 kwa timu ya taifa Taifa Stars kufuatia ushindi wa bao 1-0 dhidi ya wageni wao Guinea katika mchezo wa mwisho wa kuwania kufuzu fainali za AFCON mwaka 2025. Katika mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Stars ilishinda bao 1-0 lililofungwa na Simon Msuva na kukata tiketi ya kufuzu fainali hizo mwaka 2025. Akizungumza baada ya kukamilika kwa mchezo huo uliohudhuriwa maelfu ya mashabiki, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Damas Ndumbaro amesema Rais Samia ametoa fedha hizo kwa sehemu ya kupongeza mchango wa wachezaji na benchi lote la ufundi la Taifa Stars.
Nyinyi mmeandika historia. Mmeandika historia, mnaenda kupiga AFCON 3 mfululizo. Tumecheza mwaka jana Ivory Coast. Tunacheza mwakani Morocco. Tutacheza nyumbani 2027. Piga makofi. Mheshimiwa Rais ametuma salamu. Moja, anawapongeza sana sana sana. Pili, ameelekeza kwenye bunge la Februari mwalikwe bungeni. Kwa nyinyi kufuzu AFCON 2025. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu kipenzi, amewapeni zawadi ya shilingi milioni 700. Na mama ambavyo hana mbambamba, tayari fedha hiyo imeingia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Rais ameagiza jambo jingine, niseme nisiseme? Sema. Amesema kutokana na kadhia tuliyoipata pale Kariakoo, ushindi huu tunautoa kwa watu walioathirika na ajali ya Kariakoo. Kwa hiyo ni faraja kwa watu walioathirika Kariakoo.